Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nataka tu nikwambie kwenye eneo la mbegu sasa hivi mwaka huu katika nchi yetu kati ya tani 60,000 zilizotumiwa na wakulima wa nchi yetu, tani 44,000 zimezalishwa ndani ya nchi yetu. Ni tani 17,000 tu ndizo zilizokuwa imported. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kati ya hizi tani 44,000, nakumbuka mwaka juzi nilivyokuja kwenu kuambia kwamba nataka sekta binafsi ndiyo ilead kwenye swala la uzalishaji wa mbegu. Nataka tu nikuambie Mheshimiwa Waziri Mkuu, 88% ya mbegu hizi zimezalishwa na sekta binafsi, na tumewapatia mashamba yale yaliyokuwa ya ASA, na mwaka kesho Mheshimiwa Waziri Mkuu tutagawa sehemu kubwa kati ya hekta 36,000 tulizonazo kama serikali, sehemu kubwa tutawapa sekta binafsi, na niwahakikishie tutawapa kwa mikataba ya muda mrefu. Sijui kama watu wa Sitco wako hapa, wamekuwa mfano, na tutaendelea kufanya namna hiyo. Na serikali inachokifanya Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kuwekeza kwenye miundombinu ya umwagiliaji. Sisi tutajenga miundombinu ya umwagiliaji, tutaweka infrastructure zote, tutawekeza kwenye research and development, lakini tutawaruhusu sekta binafsi wazalishe mbegu ambazo tunazitafiti wenyewe ili wao watupunguzie mzigo wa working capital kwenye eneo hilo, kwa sababu mbegu zote ambazo ni commercially viable hazina sababu ya sisi serikali kuendelea kuzizalisha. Sisi tufanye utafiti maeneo ambayo sekta binafsi hawawekezi. Baada ya hapo tukishapata mbegu za msingi tunawapa wao, wanafanya multiplication na kusambaza kwa wakulima, na pale ambapo unapohitaji ruzuku sisi tutaweka ruzuku bila kuathiri brand name zao, ili wakulima tuweze kukuza sekta yetu ya mbegu.
Na mkakati wa wizara ambao mnaendelea nao kuratibu kuanzishwa kwa Benki ya Taifa ya Ushirika, na ambao sasa tunaambiwa tuna bilioni 15.7 sawa na asilimia 78 ya mahitaji yetu ya mtaji ambao unatakiwa ule wa bilioni 20. Hatua hii ni mzuri, na tutakapofika hapa tutaongeza idadi ya mabenki tena. Hii ndio itakuwa inahusika hasa na wanaushirika wenyewe. Na benki ikianzishwa, wala hatutaweka sheria kuwazuia mabenki mengine kufanya kazi na wanaushirika, kwamba tunaanzisha benki ya ushirika, tutafanya kazi pamoja, lakini ombi letu linabaki kuwa ni hilo. Lakini tumeimarisha maboresho ya mifumo mbalimbali kwenye sekta ya kilimo. Tunaposema mifumo, mnajua hivi karibuni serikali imefanya maboresho ya kitaasisi kwa lengo la kuongeza tija na ufanisi. Na tumefanya haya kwa kuunganisha taasisi za tafiti mbalimbali. Tumeunganisha taasisi ya utafiti wa chai Tanzania, lakini tumeunganisha taasisi ya utafiti wa tumbaku, lakini pia taasisi ya utafiti wa kahawa kuwa sehemu ya muundo wa taasisi ya utafiti wa kilimo Tanzania. Kwa TARI itashughulikia na hayo. Tulikuwa na Ukiriguru, tulikuwa na Tumbi, tulikuwa na wapi sasa, yale itakuwa matawi ya TARI yakifanya kazi hizo, lakini taasisi ni moja. Lakini tumeunganisha pia bodi ya chai ya Tanzania na umoja wa wakulima wadogo wa chai ili kuwa na bodi moja badala ya kuwa na bodi mbili zinaonekana kama zinafanana fanana kwa majukumu, alafu zinakuja kuzalisha mkanganyiko. Lakini pia bodi ya Pareto tumeihamisha, tunaipeleka kuunganisha na mamlaka ya udhibiti wa nafaka na mazao mchanganyiko. Malengo hapa ni maboresho ya mifumo yetu ya uendeshaji, nataka tuendeshe kwa ufanisi. Na upande wa mifugo na uvuvi, serikali inaendelea kukamilisha utaratibu wa kuunganisha bodi ya nyama na bodi ya maziwa. Lakini pia tumeanzisha mamlaka ya usimamizi wa uvuvi na ukuzaji viumbe vya maji pamoja na mamlaka bidhaa na miundombinu ya mifugo. Hao wote tumeweka pamoja. Lengo ni kuhakikisha kwa sasa dunia inazungumzia swala la kilimo smart, smart agriculture. Tanzania kama sehemu ya dunia haiwezi kukwepa au kujitenga na mwelekeo wa kilimo smart. Vile vile dunia nzima inaendelea kujadili swala la mabadiliko ya tabia nchi, mabadiliko katika mifumo ya chakula, akili bandia, hewa ukaa, pamoja na masuala mazima ya ubunifu na teknolojia yake.
Na alipokuja katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ameonyesha namna Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inavyosimamia sekta ya kilimo. Na tumeamua mawaziri, makatibu wakuu na wakurugenzi wakae pamoja, wawe na forum ya kukaa pamoja. Tunataka tunaposema Tanzania haina njaa, uzalishaji huko huku na kule pia uzalishaji uende. Ni mapendekezo ili tuende pamoja na tuende kwa wakati, tuongeze tija, tukuze mitaji yetu, lakini tuongeze uwekezaji kwenye sekta hizi ili uchumi wa nchi uweze kushamiri. Matumizi ya teknolojia sasa yanasisitizwa zaidi. Hebu mtuambie teknolojia gani inatumika wapi, inafaa pia kuletwa hapa nchini. Hayo yote yanahitajika. Nafahamu wataalamu mpo, mna weledi wa kutosha. Fanyeni uchambuzi wa kina, leteni mapendekezo yenu hapa, ongozeni wadau katika kujadili. Pale ambapo wanahitaji ushahidi wa kisayansi fanyeni. Tunachotaka sisi, nchi hii ambayo inafanana kijiografia, kwa maana hali ya hewa, udongo, tufanye kazi kwa pamoja na jamii yetu ione manufaa ya uwepo wetu sisi kama serikali chini ya marais wetu Dr. Samia.